الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Waislamu ndugu zangu, baada ya kumsifu Allah na kumshukuru na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye alipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtume ambaye alileta maendeleo katika mji wa Madina na wa Maka, mtume ambaye alikufa kwa sababu ya Uislamu, ni mtume ambaye alipigwa, ni mtume ambaye alitukanwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ifike mbele. Ya Allah zipeleke sala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Yani khutbatuna al-yawm ya ayuha al-kiram, khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, tutazungukia kunako maendeleo ya Uislamu Burundi. Tumefeli wapi? Tumefeli wapi katika maendeleo ya Uislamu Burundi? Hii ndio khutba yetu ya leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apanue vifua vyetu. Waislamu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Suratul Hujurat, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman, walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Waislamu tunatafuta maendeleo, wapi tumekwama? Kwa nini Waislamu wa Burundi tumekwama na maendeleo? Wazee wetu wametangulia, baba zetu wamekufa, lakini hawakutuachia maendeleo katika Uislamu Burundi. Na kwa nini dini zingine zinayo maendeleo tunayaona? Mashallah, wanajenga mahoteli katika nchi ya Burundi, wana madispenseri ndugu zetu hao. Kwa nini Waislamu wa Burundi hatuna maendeleo? Sasa tutayapata aje maendeleo, shekhe? Tunasoma tukiangalia Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Hapa tunasimama, walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waliikaa chini mbele ya kiongozi wa umma wakiyatafuta maendeleo ya Uislamu. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza kuwaonesha, kuwafunza imani. Kwanza wawe na imani, kwanza wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza wawe na tauhidi, na isiwi tauhidi ya kwenye maneno, iwe tauhidi ya kwenye vitendo ndani ya nafsi. Maswahaba waliwiva kiimani. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume alilingania miaka 13 katika mji wa Maka, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, miaka 13. Maswahaba wakawivika kiimani, wakawa na imani. Haya ndiyo maendeleo katika Uislamu. Kama hatuna imani katika vifua vyetu, kama tujamtambua Allah kiundani, na hatuwezi kuwa na maendeleo katika nchi ya Burundi Waislamu. Kwanza tuwivike kiimani, tumtambue Allah, tuache shirki, tuache husda, tuache kufuatiliana. Tukiacha haya mambo, tutatengeneza umoja wetu wa Kiislamu Burundi, tutaandaa mambo yetu Uislamu Burundi, tutatengeneza mahospitali, tutakuwa na vituo mbalimbali, maadamu bado hatujawa na imani. Waislamu, imani ndiyo kila kitu. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Baada ya hawa maswahaba kuwa na imani, hawakuogopa yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, watu wa leo tunaogopana, nikizungumza haki, nikizungumza ukweli, huyu ni kaka yangu hata nitukana. La hash, la hash, hapana kuogopa.
Tuache kuogopa, maadamu ni haki tusimamishe haki. Waislamu leo wanaogopa kuongea haki, wanaogopa ya kwamba kuna ndugu yake pale, nitatukanwa, Hapana, hapana. Masahaba wa kuogopa chochote. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mungu. Sikia jinsi Allah anavyomtangaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na nani? Pamoja na wale aliyokuwa nao maswahaba. Kwa nini Muhammad na maswahaba walikuwa ni wakali? Kwa nani? Kwa makafiri walikuwa ni wakali, lakini wao kwa wao walikuwa wakihurumiana. Ni tofauti na sisi Waislamu wa leo, tunatafuta maendeleo na tunashindwa kuhurumiana. Sisi kwa sisi tunamalizana, sisi kwa sisi tunashetana, sisi kwa sisi tunafungishana. Unataka wewe uwe na imani wewe? Unataka ndio ulete maendeleo katika mji? Hapana. Maadamu tuna nafsi chafu, tuna nafsi mbaya, tuna nafsi za kupingishana, tuna nafsi za kufungishana, na hatuwezi tukawa na maendeleo. Ndiyo kwenye tulikwamia hapa, kukosa imani. Maswahaba walijengeka kiimani, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema walakinna Allah habbaba ilaykumul iman, na Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaipandikiza imani katika vifua vya maswahaba. Waislamu ndio jambo la kwanza, ili maswahaba walianza kuivika kiimani. Ni tofauti na Uislamu wa leo na Waislamu leo. Sisi leo hatuna imani bado haijaingia imani. Tungaliki Waislamu wa majina, tungaliki Waislamu wa majina. Na ndio maana kuwa na imani kama ile ya maswahaba bado. Maswahaba walikuwa na maendeleo, lakini kabla ya maendeleo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawawivisha kuwa na imani. Hilo ni jambo la kwanza hilo, yanhababa ilaikumul iman, wakawa na imani. Wazayyanahu fi qulubikum, tena Allah kaipendezesha katika nafsi zao. Hizi nafsi za maswahaba baada ya kujengeka kiimani, na Allah akawapandikizia imani ya ukweli ndani ya nafsi yao na akaijenga vizuri sana, masha Allah. Hilo jambo la pili, maswahaba walisoma kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Jambo la tatu, wakaraha ilaikumul kufra, maswahaba walichukia ukafiri. Maswahaba walichukia ukafiri. Leo Waislamu wa leo wanachukia ukafiri. Leo Waislamu wa leo wanachukia ukafiri. Leo Waislamu wa leo wako tayari kuvaa msalaba kwa sababu ya kutafuta visa ya kwenda Ulaya. Waislamu wangapi walikwenda Ulaya? Tuliwashuhudia, walivaa msalaba, walikwenda katedrale kule wakavalishwa misalaba, ndio wakapata visa ya kwenda Ulaya. Wengi tunawafahamu, ni ndugu zetu, ni ndugu zetu. Yani hawa bado hawajaona imani ya ukweli. Unawezaje Muislamu kuvaa msalaba sababu ya kutafuta maisha? Kweli bado imani bado kabisa haijatufika. Alafu unataka tuwe na maendeleo, unataka tuwe na maendeleo na baadhi yetu wanavaa misalaba kweli, na hawa ni Waislamu? Hapana. Maswahaba walichukia ukafiri, wakaraha ilaikumul kufra, wakauchukia ukafiri, wakauona kuwa sio jambo lizuri mtu kuwa kafiri. Leo Waislamu leo wanalewa, Sheikh. Leo Waislamu wanakunywa pombe. Leo Waislamu wanakwenda katika maukumbi ya pombe, wanaikaa. Hizi ndoa za Kiislamu za Bujumbura leo tunaarifiwa nini kwenye masale ya makafiri. Makafiri kwenye wanakunywaga pombe, ndo unasikia mzee fulani amekutumia kadi mwaliko wa ndoa. Ukiangalia sale aliyochukua ni sale ambayo ina wananywa pombe makafiri hao. Ndo Waislamu na makanzu yetu na maimamu wetu na mashehe wetu na waarifu katika hizo sale. Unaona Uislamu wa leo tunataka maendeleo na sisi tumeshakwama tayari. Wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Makafiri wanapenda sisi tukufuru, tuwe sawasawa kama jinsi wao wanalewa na Waislamu wa leo walewe. Leo wanazini na hadi wanaweka filamu za uzinifu kwenye matelevision, na Waislamu tunataka tuzini, wanafurahi makafiri, tuwe sawasawa. Ndio kisi Allah alivyosema. Afu wewe ndio unataka maendeleo. Ndio tumekwamia hapa. Tunaiga sana Ulaya, tunaiga sana mavazi ya Ulaya, tunaiga mwenendo wa Ulaya, tunataka tuwe na maendeleo Waislamu wa Burundi.
Kamwe Waislamu hatutokuwa na maendeleo. Leo tumeficha imani zetu kwenye vifua. Waislamu wengi wameficha leo kuwa na imani, kujionyesha kama yeye ni Muislamu wa ukweli. Anakuambia Sheikh, hapana, mimi siwezi kujionyesha bana. Siwezi, bosi wangu mimi ni kafiri, siwezi. Ndio leo tumefika hapo. Leo machafu yanadhihirika mjini kwetu, tuko tunaongea, tunakemea, unasikia kundi la watu tutampiga, tutampiga. Na katika hilo kundi kuna wazee, kuna wazee na hata maimamu wamo katika hayo makundi, tutampiga. Nasikia watu, ndio tumefikia leo. Ndio leo mnataka maendeleo, leo ndio mnataka maendeleo. Leo katika mji wangu wa Buterere wananiambia watanipiga tena live. Mimi Mwalimu Masudi wananiambia watanipiga niache kuzungumza. Kwa nini Buterere niko naizungumza sana? Yaani watu wananiambia watamtumia na convocation nende nikaitike mahakamani, kwa nini nashambulia Buterere? Na hao wenye kuyasema hawa ni Waislamu ambao wanasali safa ya kwanza, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wanataka wampigishe imamu, wamfungishe imamu. Kwa nini? Kwa ukweli tunaoongelea katika jimbo letu la Buterere mjini kwetu. Leo kuna kakundi ka wakina mama kanajiita Mama Kimbo. Leo Buterere kuna kakundi kanajiita Mama Kimbo, ni kakundi ka wakina dada kanaishi ngambo za quartier 4 huku Buterere. Mama Kimbo kanakwambia wakitaka kwenda kumsuta mtu wanavaga dira dira, wanapiga na mangoma, kisha wanaenda kumsuta mtu na wanamchambua. Ni kakundi kenye kako Buterere. Tumeshapata habari na tumeshaanza kutoa maklipu ya mavideo kukemea machafu kama vile hayo katika mji wetu wa Buterere. Ila unasikia tutampiga. Leo message baada alfajiri namaliza kutoa darasa, wananiletea ujumbe wazee, wananiambia hivi, wamenituma mimi ya kwamba wako wanakutafuta wakina mama wa Buterere wakupige. Mnasikia tumefika Waislamu wanataka kumpiga huyu. Ni imamu ambaye anashambulia majanga na madhara yanapatikana katika mji wetu. Ndio tunataka maendeleo sisi Waislamu. Mnataka kumpiga imamu kwa haki ambayo ninayozungumza. Simtukani mtu, simtaji mtu kwenye hutuba, lakini nazungumza mambo ambayo yanayotendeka mjini kwetu. Watanipiga. Tulianza kukemea mapede, mapede, watanipiga. Hivyo ni ujumbe kila siku nasikia tutampiga. Nilianza kukemea wala miraa. Sasa mnafahamu miraa? Mnafahamu miraa vile majani majani wanatafuna, na hadi Waislamu wanatafuna miraa, watanipiga. Sasa kila kitu mtanipiga, kila kitu mtanipiga. Nilikwenda Buyenzi, nilishambulia hivyo hivyo bapete, na hata yule dada wa barabara ya pili Buyenzi yuko na kile kipopi kina maumbile ya kiume. Ule dada kazi yake ni kuwaingilia watoto wanawake. Sasa haya yote ni majanga. Mnataka tuendelee, tutapata maendeleo aje? Na sisi tuko na vitu ambavyo vinaharibu umma. Burundi, Waislamu tusimame, tupige kelele mitandaoni, kwenye mahutuba za Ijumaa tukemee, tuache mawaidha ya kupakana pakana mafuta. Unaona pepo, toeni sadaka pepo, na huku watu wako wanaharibika. Tuanze kukemea hao vijana wa madredi, amuwaoni vichwa vyao, amuoni vijana wanavaa suruali za maikalio huku nyuma, mnawaacha. Mimi Mwalimu Masudi nikipanda jukwani nikisema ule naye tutampiga, kila kitu mtanipiga, kila kitu mtanipiga. Lakini mimi sishangai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kapigwa, Mtume alipigwa. Waislamu, Mtume alipigwa mawe katika mji wa Taif, alipigwa mawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa mimi mja dhaifu, mimi nina nini? Waislamu tunataka maendeleo, tutafika kweli kwa haya maendeleo ambayo tunayoona mjini kwetu? Waislamu, miji yetu inanuka. Miji yetu inanuka. Kwa sababu unaingia Buyenzi, sio ile Buyenzi ya miaka ile ya wazee wetu wa kheri, Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu. Unaingia Buterere ndio kabisa, unakosa pa kushika, pa kushikika ni wapi? Unaingia Cibitoke, unawakosa Waislamu wa Cibitoke wako wapi? Mbona wote wanafanana fanana na manaswara baadhi yao?
Unashindwa kuelewa tuko wapi sisi, tunataka maendeleo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafunza wa maswahaba kuwa na imani kabla ya maendeleo, kumtambua Allah, kumsoma Allah, kuambia la ilaha illa Allah, ila ilaha illa Allah ina sharti zake, ina sharti zake Waislamu. Hayo ni maendeleo ya kwanza ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba. Wakaraha ilaikumul kufra, akawaonesha kuchukia ukafiri. Jambo lingine walfusuq walisyan, mambo mawili Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia maswahaba wafundishe hao maswahaba kuchukia ufiski, mambo machafu machafu, zinaa. Waislamu, zinaa inanuka miji yetu hii, zinaa. Kila nyumba ukiingia kuna watoto wa haramu. Nyumba zetu sote ukiingia, dada yako alitaka haramu, mkubwa wako mwanaume alitaka haramu. Ndio nyumba zetu hizo. Mnataka tupate baraka za Allah? Mnataka tupate baraka za Allah? Kijana bado ungaliki unaingiza mtoto mwanamke mbele ya wazazi wako wawili, unampeleka geto geto, baba na mama ameikaa. Usikia baba mudere, mama mudere, asojua huyu mama ni mvuta ugoro, mbuki ya ugoro, baba ni mvuta sigara, mtoto wake ni mzinifu, anaingiza mtoto mwanamke ndani. Sikia mama, mtoto wetu amekuwa wallahi, unamwona kidume kidume ya. Baba anamwambia mke wake mtoto wetu ni kidume. Kwa nini? Kwa kuzagaza zinaa. Zinaa alfisqun. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla salama, waambie maswahaba wasi wazinifu wal isyan. Maasi ni mengi sana. Tukitaka maendeleo sisi tumefelia wapi? Kwa sababu maasi ni mengi tunayo katika miji yetu. Allah tunakuomba tusalimishe ya Rabbul Alamin. Waislamu, tukitaka maendeleo, jambo la pili albina'ul masajid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipotoka Maka na kwenda Madina, jambo la kwanza Mtume alijenga msikiti, akaweka msikiti na akawaonyesha maswahaba kuwa hii ndiyo nyumba ya Allah ya watu kuabudia. Sasa leo tuna misikiti Cibitoke, tuna zaidi ya misikiti mikumi 15. Je, watu wanasali kweli? Watu wanasali Cibitoke? Tuko tunaogopana kuambiana, huyu ni tariku swala, huyu ni tariku swala, hasali mzee. Baba hasali yuko kwenye vijiwe vya kahawa. Wengi ambao wanakaa katika vijiwe vya kahawa hawasali ipasavyo. Sisi tukisema ukweli watu wanatuambia mnashambulia na wazee wa kahawa kweli. Sheikh Masudi, sio mimi ndio nashambulia, matendo yao yanaonekana. Misikiti tumejenga sababu ya watu kuabudia ndani, lakini watu hawasali, watu wengi hawasali ipasavyo. Subhanallah. Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo ambalo Allah ataanza kumhesabu mja wake siku ya kiyama ni sala. Sala sio mali zako, sio nyumba yako, sio gari lako, sio kujulikana kwako. Sala ndiyo kitu cha kwanza. Sasa watu leo wamepoteza sala, hawasali. Tunataka maendeleo, tumekwamia wapi? Watu wamekataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini bana hatusali? Kwa sababu sio vitu vyetu vya kusali sali. Muacheni imamu na muadhini wake wasali, potelea mbali. Tunataka maendeleo. Tutajenga dispenseri aje sisi Waislamu? Tutajenga dispenseri aje? Tutajenga Waislamu tutakuwa aje development? Tumelala. Tumelala, kila mtu utaona kakijiwe kajiwe kakahawa katevere sijui vile vitu ndo msubisubi kando msubindubi, wanakunywa vitu vijana mpaka unakosa majina. Sijui kama wanakunywaga nini vile vitu viko sababu njano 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 kama jaune jaune hivi, sijui vinaitwaje. Vijana wanalewa, hao vijana wenu hao. Baadhi ya vijana wanalewa hadi tunaogopa. Subhanallah. Unataka maendeleo wewe kijana wewe. Na wewe bado ungaliki mlevi. Waislamu, kutengeneza msikiti ni watu waje wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati. Ndiyo jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwawivisha maswahaba katengeneza msikiti, watu wakawa na maendeleo kupitia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Waislamu, jambo la tatu tukitaka maendeleo, tanzimu al-idari wa thaqafi. Hapa ndipo tumekwamia hapa sisi Waislamu, tumekosa mipangilio, tumekosa mipangilio. Tungetafuta wa engineer wa Kiislamu tuwaweke hapa, watuambie project, tuanze kazi Waislamu. Lakini tumekufa Waislamu.
Tunakosa hata maengineer, watu watuambie tufanye nini. Uislamu, tazameni dini zingine, hizi dini za manaswara wanafanya nini kila siku? Wakilala wakiamka wako na maendeleo. Sisi tumekalia kupigana misikitini tu, kamati na imamu wanapigana, tutamtoa imamu. Ndio kazi za Waislamu misikitini hivi. Tunakosa kuwa na mpangilio. Tuandae nini? Hizi sadaka za waumini, tufungue duka hapa, tufungueni duka. Na tumeshindwa Waislamu. Nendeni Tanzania muone Waislamu wa Tanzania, misikiti ya Tanzania mbele ya mlango kuna duka zaidi ya 10. Hizi duka ni za msikiti. Nionyesheni duka ambalo linapatikana Cibitoke, ili ni duka la msikiti. Nionyesheni. Nionyesheni maendeleo ya Waislamu wa Cibitoke yako wapi? Bali ni kelele ya maamuma na imamu. Tutamtoa imamu, sikia, nasikia maendeleo yetu. Tutamtoa imamu. Ndio tumeikalia kumtoa imamu. Hivi imamu mnamjua katika msikiti? Kujua fadhila za imamu. Waislamu kujua fadhila za imamu, yani imamu ndio controller wa msikiti. Sio kamati ndio imkontrole imamu, hapana. Yani subhanallah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema wa kwanza ambaye atakuwa chini ya kimvuli cha Allah siku ya Kiyama, jua limeshuka, mtu wa kwanza ambaye atasalimika na jua, Mtume akasema yani imamun adilun, kiongozi mwadilifu. So kamati, kiongozi, imamu mwadilifu. Ndiyo maendeleo yetu sisi Bujumbura, kupigania misikiti, kumtoa imamu, kumtoa Bilali, kumtoa mweka hazina, nataka mimi, nataka. Wengine wako wanawaza, wanalala maendeleo. Tanzimu idari thaqafi, watu kuwa na mpangilio wa idara, tufungue mabiro, tuwekeze na sisi kama Uislamu. Haya ndiyo maendeleo, la sivyo tutaikalia hivyo hivyo, ni watu kupigana, watu kulana, watu kusheteshana. Uislamu wa leo kujigamba, mimi ni salafi, mimi ni mtu wa bid'a. Ndio tumeikalia leo mitandaoni. Vijana leo ni kutukanana leo. Mpaka wapi Uislamu? Mpaka wapi? Wengine wako na waza maendeleo. Mashallah, msikiti wa barabara 19 leo unamiliki gari tatu. Gari tatu hizi ni gari za msikiti. Alhamdulillah rabbil alamin. Sisi leo Cibitoke tuna maendeleo gani? Tuna maendeleo gani Waislamu wa Cibitoke? Hiyo yote tumekalia kupewa tu. Kupewa tu. Tufanye kazi, Mwenyezi Mungu ataona kazi zetu zinasimamia wapi. Waislamu tumefeli kimaisha sana. Waislamu tumefeli kimaisha, na kufeli kwetu kimaisha ni sisi Waislamu, yani kujishika kwako wewe Muislamu, ndio maana leo tunafeli kimaisha. Tuache kompleksi za maisha ndugu zangu Waislamu. Tutumike, tumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala atatupa. Mwenyezi Mungu atatupa Waislamu. Allahu akbar. Leo tumekalia maneno tu. Vijana leo wanaharibika tu. Wadada leo wanaharibika. Tazameni dada zetu mjini. Tazameni wadada zetu mjini. Leo wameharibika. Kumbe ili grupe la Mama Kimbo, kumbe sio Buterere tu. Na wadada wa Cibitoke wamo wengi sana. Na wengi ni wake za watu. Na wengi ni wake za watu. Wamo katika ili grupe la Mama Kimbo la kwenda kusutana, kutukanana. Kwa nini machafu kama vile haya yanatutawala katika miji yetu ya Kiislamu? Na mashehe wako na maimamu wako, lakini maimamu, baadhi ya maimamu wamekaa kimya, hawazungumzi, hawazungumzi. Wallahi, wallahi sintoacha kuzungumza haki, sintoacha kuzungumza haki mpaka siku Allah atakaponichukia, mpaka siku Allah atakaponichukua. Siogopi kupigwa na yoyote na kutangazia Muislamu. Siogopi kupigwa mimi Mwalimu Masudi. Siogopi kutukanwa mimi Mwalimu Masudi. Siogopi kutishiwa kufa mimi Mwalimu Masudi.
Maadamu ni haki, nitasimama na Allah subhanahu wa ta'ala, nitawapiga vita washirikina, nitawapiga vita watu wa bid'a, nitawapiga vita mapede, nitawapiga vita wakina mama Kimbo, nitawapiga vita watu ambao wasiosali, nitawapiga vita walevi, vijana nitakupigani vita. Wallahi siogopi vita yako kijana, siogopi vita yako e Allah, na yoyote ambaye atanishika mwilini mwangu Allah, Allah wewe ndio hakimu, sababu nainua jina lako Allah subhanahu wa ta'ala. Natangaza mimbarini, mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nitawapiga vita kila yule ambaye ataenda kinyume na Uislamu, nitampiga vita, nitampiga vita mwanamama ambaye ni mkaidi, umekaidika ndani ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana umekataa kusali, nitakulingania, nitakwambia kwa mawaidha, nitakupiga vita mpaka umsujudie Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, hii kazi sio ya kwangu mwenyewe, hii kazi ni ya kila mtu. Kila mtu ni mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum raa, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu ataulizwa kwa yule ambaye aliyemchunga. Usimwogopi yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimwogopi yoyote kwa sababu ya ugani wake, kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ni tajiri wako, ni mshirikina. Mpige vita mshirikina, usimwogopi. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum tu'minuna, msiwaogopi hao. Ndio Allah anasema msiwaogopi, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kama kweli nyinyi ni wa kweli, tumhofu Allah tabaraka wa ta'ala. Waislam, tusimame, tushirikiane kwa pamoja, tuwapige vita haya makundi machafu ya watoto wanawake katika mji wetu. Miji mizuri tunaishi, miji ambayo tunasimamisha sala tano, lakini ndugu zetu hawa wakina dada wamevuka mipaka. Waislamu, kuna makundi huko Buyenzi mkiyasikia ni makundi machafu ya watoto wanawake, ni makundi machafu yanajitangaza mitandaoni, yanajitangaza mitandaoni hovyo, yanakuambia ngo sisi ni wakina la mama wa mama. Huyu dada mmoja Buyenzi anajipiga mkifua ngo yeti mimi ndio mama wa mamama, mimi nakeshaga mpaka saa 7 za usiku na mme wangu wala hana mbii chochote. We mwanaume tuyuth, huyu mwanaume gani huyu? Huyu mwanaume ni wa kuuawa huyu. Yaani mwanamke anasema, wanamuhoji anasema, yani dume langu limelala saa hizi, mimi naenda kukesha hadi saa 7 ya usiku. Kweli Waislamu, kweli? Mwenyezi Mungu tunakuomba tunusuru na vita za wakina dada wa leo. Hichi kizazi chenye kiko ni kibaya, ni kibaya Waislamu. Wallahi, kwa jina la Muumba wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi Buterere nyuma, mimi nitasema, mimi siogopi, ni mji wangu naishi emu. Wakina mama wamejikusanya wanapiga msondo msondo msondo, wakina mama na tena jirani yangu mimi natoka nje nasikia wanatangaza kwenye maiki, mama la mama tunaliita ndo kingi wa makingi, hivyo hivyo kingi wa makingi tunamuita sasa, huyu ndiye anakuja kumaliza show. Ule mama alikuwa alivaa jilbab, jilbab Waislamu, jilbab. Mama anakuja na pesa 10,000 10,000, mama anamwaga. Ndo kingi wa mamama, mama la mama huyu. Lile lile kundi la kina mama Kimbo, huyu ndo shefu wao huyu. Kumbe mwa hilo kundi kuna mapede, mapede wamejaa mwa hilo kundi. Waislamu nakuombeni kwa ajili ya Mungu tusimame. Waislamu tusimame kwa ajili ya Allah. Usisikiwa na nizungumza vibaya na wewe Muislamu kaongeza chumvi, kazi yako utapambana na Allah yaumul qiyama. Mimi niko nalingania kwa ajili ya Allah, tusimamishe Uislamu, pawe amani, pawe amani, pa kufurugu ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaoleta furugu ni kakundi kadogo tu, kadogo tu. Hata hivi unadhani kuwa Allah alishindwa kukaondoa? Lakini Allah alileta mitume, lakini Allah alileta walinganizi. Tusimame, tusimame, tutaulizwa. Walipiga msondo, nikaumia roho, nikamwambia Allah, viumbe wako wanakukosea Allah, wanaharibisha umma hawa watu wakina mama. Kundi la mama Kimbo silipendi mimi mwalimu, silipendi. Natangaza kamera hii hapa, silipendi kundi la kina mama Kimbo, na nitapambana nao, Kwa ajili ya Allah, na nitapambana nao na nitashinda tu insha Allah, nitashinda. Nishapigana vita wala miraa Buterere, wala miraa, wala miraa, mpaka wananishtaki kwa chef de quartier. Chef de quartier, tukomeshe mwalimu Masudi, yuko anatufuatilia. Nasikia simu chef de quartier, Masudi ni vitu gani? Nasikia watu nikamwambia chef de quartier, hao wanakula drogue hao. De quartier anashtuka. Au wanakula ni drogue vile ni majani majani. De quartier anasema oya, anakwenda kuwatizama. Nikamwambia wanakula ni de quartier. Ngojeni na wewe kulibe divyasi gusa. Ndio hivyo hivyo ni majani hivyo vinawalewesha vijana, wanatafuna majani kama mbuzi. Mtu mzima mbuzi she. Wallahi. Niliwapiga vita de quartier, akaniambia sheikh, wewe endelea na dawa. Nikamwambia nashukuru de quartier. Nimwapiga vita hadi wanatangazia kupigwa. Wallahi kwa jina la Allah, huyu ndugu yetu anaenda kunistaki kwa mama yangu mzazi. Ewa tukatazie Masudi. Sikia mama ananiita wazazi, Masudi waache. Naambia wallahi mama, siwezi nikawaacha hao watu. Hawa siwezi nikawaacha. Nikamwambia siwafuati kwenye wako, mimi nazungumzia msikitini. Siwezi nikawaacha wala miraa. Hivi leo wamekimbia, wamekimbia. Wakiniona, we Masudi weye, unatushambulia, nitawapiga vita. Leo mapede Buyenzi ni wadogo sana na ni Buterere, wameshakimbia kimbia. Kama wamekimbilia wapi? Kama ni Cibitoke huku. Huku Cibitoke. Na kuna ofisi yao Cibitoke, kama ni mara ya pili hii. Nimesikia pako ofisi ya mapede. Mnaambie kwenye iko Waislamu. Simameni watu wa Cibitoke, tuwapige vita popote walipo. Hawa ndio wanaharibisha umma hawa. Leo kama maisha leo yanakataa, mapede tunao wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanywa qaumu Lut, hawa wanaingiliwa nyuma hawa mapede. Mwenyezi Mungu awaongoze na awalani wakiendelea. Sasa semeni amin. Amin. Lazima tusimame, lazima tusimame. Walevi kila siku niko napambana nao Buterere, walevi. Mwalimu sasa walevi unazozo, walevi wakienda katika mashughuli shughuli zao za mastari stari kule baharini, kijana wa Kiislamu kunywa pombe ni vitu vya kawaida. Leo wamama leo wanaingia kwenye kabare, ukitaka kuwaona teremkeni kwa Buterere pale kula baleni la baleni, saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku, wakina mama wa Kiswahili wanakunywa pombe, wakina mama wa Kiislamu wana sasa hiyo mida na wewe unaamkaga sasa hiyo saa 6 ya usiku unaamkaga, unaona naamkaga. Mimi natafutaga mawaidha, natafutaga nijue kama kweli wanakunywa. Nikaamka saa 6 ya usiku nyumbani na labaleni pua na mdomo, nikatembea tu nikawaona, wakaniona wakakimbia mle ndani, dule nakuja, wakakimbia mle ndani. Nikasema basi pata hutuba, napanda mimbarini, napanda mimbarini sheikh, mimi siogopi wallahi, mimi simpaki mtu mafuta, la, nitasema kule innamal khamru, hakika pombe. Allah anasema innamal khamru, pombe, wal maisir wal azlam wal ansab rijsun min amali shaitan, ni uchafu. Wanywaji wa pombe wanakunywa uchafu, wanywaji wa pombe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema thalathun la yukallimuhumullah, watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu hatawasemesha siku ya Kiyama na wala hatawatizama kwa jicho lizuri. Wa kwanza ni nani? Mudminul khamri, ni yule ambaye alikufa aliyekuwa ni mlevi. Wewe unakufa na pombe. Huyu Uislamu asisaliwi na Waislamu wanaosali mara 5 kwa siku. Mlevi yoyote asisaliwi na Muislamu anayesali mara 5 kwa siku. Walevi watajisalisha wao kwa wao. Walevi watajisalisha wao kwa wao, wazinifu nao na wao ndio wengine. Tukikujua kama wewe ni mzinifu, wazee acheni. Waislamu watu wa aina tatu na mzinifu, na Mtume akamsema wa shaykhu zani, mtu mzima ni mzinifu. Leo semeni watu wazima leo ni wazinifu sana. Na wenye kuwa ndani ya ndoa zao leo wanazini, hapana mchezo. Sasa Muislamu ole wako bado unazini. Siku utakufa na huo uchafu wa zinaa, utajisalisha sala ya jeneza mwenyewe. Mna mmoja alikufa Buterere, ni mshirikina, alikuwa jamaa maarufu sana Buterere. Nasikia nikapigiwa simu, Mwalimu Masudi njoo kusalia sala ya jeneza. Mimi huyu nikasema huyo jamaa ni mshirikina, siwezi nikamsalia sala ya jeneza. Siwezi nikamsalia sala ya jeneza mshirikina.
Watu wakamsalia, mimi nikasema hapana. Nikasema hapana. Watu wakanijadili, kwa nini Masudi? Nikasema ule jamani mcheza mizuka. Mcheza mizuka hafai. Waislamu, tosheke na khutba, ila tuende tukayafanyie kazi tuliyoyasikia. Mwenyezi Mungu na malaika walimsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi ashabi rasulillah wa ana ma'ahum bifadlika ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhil ash-shirka wal mushrikina wa adhil al-bid'ata wal mubtadi'ina. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.